Shangazi, labda mama wadogo wakubwa, shangazi, mnaweza mkasimama. Mama tunatambua uwepo wake, yuko katikati yetu. Mama mdogo, mashangazi, watoto na ndugu wengine wote, wote tusimame kwa pamoja. Baba mkubwa, baba wadogo, asanteni, asanteni. Familia, natambua mtoto mkubwa wa baba yetu Mzee Ngure yuko pale, dada mkubwa simama. Yes, na mdogo wake nimemtambulisha, lakini kaka mkubwa na shemeji mdogo naona kule Baraka, Filipo. Filipo yuko kule, Baraka yule pale. Wengine wametangulia kule. Nilishawatambua mama zangu. Kwenye watoto wadogo yupo na Neema mke wangu. Pale. Lakini nitambue uwepo wa viongozi wote wa serikalini, watumishi wote wa umma. Nimewaona makamishina kutoka Wizara ya Fedha na taasisi zake, makamishina kutoka Wizara ya Fedha, nimeona kamishina wa sera wapi? Yes, kamishina wa sera, mtendaji mkuu wa mamlaka ya ununuzi wa umma. Nimemwona kamishina wa mamlaka ya mapato Tanzania, yangu Yusufu, nimemwona pale. Lakini nimeona watumishi wa Mungu wametoka kutambulishwa, nimeona waimbaji na watumishi, ulishatambulishwa, lakini na mimi ni ndugu yako. Lakini waimbaji, marafiki zangu, inukeni tu, Ame pamoja na wenzako. Lakini na marafiki wengine wote, nimemwona kaka yangu Dr. Albert. Huyu ni kaka yangu tukiwa sekondari Ilboru kule. Yeye alikuwa na sifa moja, loka lake lilikuwa liishiwi sukari. Kwa wakati wa chai tulikuwa tunaendaenda chumbani kwake. Alikuwa kaka mkuu wetu wa shule. Daktari, natambua uwepo wako. Lakini kabla sijaenda kwa katibu mkuu, nitambua uwepo wa ndugu yangu. Wakati tunaenda kwa mara ya kwanza kujitambulisha familia ya Mzee Ngure, tulikuwa tumeitwa informally. Tulienda na ndugu yangu Richard Marco, nimeona tuko naye hapa. Neema alituambia mkifika, tumetokea chuo, alituambia mkifika Msasani General Tyre mshukie hapo, kituo kinaitwa General Tyre. Wote wawili tukachanganya kituo, tukashukia garage. Garage iko katikati hapo, akatibiwa. Sisi ndani ya familia tulipokuwa tumejadiliana ndani ya familia, tulikusudia tumpeleke mama akafanyiwe uchunguzi, mguu unamsumbua sumbua mguu, akafanyiwa uchunguzi mguu unavyomsumbua sumbua. Lakini tukasema hata hivyo, mwaka jana baba alipatapata shida kidogo, akatibiwa akapona. Tukasema lakini hata hivyo, pamoja na kwamba alitibiwa akapona, akiwa amemsindikiza mama apate fursa na yeye ya kufanya check up zaidi, kwa sababu ameshaenda huko huko na hawa ni wataalamu. Hilo ndio lililokuwa kusudi. Na ilivyo ajabu, tuliandaa visa aende mama na baba, na tulikubaliana ndani ya familia aende na kijana wao mdogo, kwamba ratiba yake inaruhusu. Tukatafuta na visa ikakamilika. Wiki ile ambayo tunaandaa tiketi, tukasema aende na kuna mtoto wetu mmoja, mtoto wa marehemu mwalimu wangu Yeye alikuwa na shida kidogo, alikuwa kidogo na serious ya moyo. Tukasema aende na huyo kwa sababu mama atakuwepo, wataweza kumwangalia huyo mtoto ili aweze kufanyiwa vipimo na matibabu zaidi. Sasa mwishoni tukiwa tunaandaa tiketi tukasema, lakini hata hivyo nadhani kwa sababu ni check up, tumwache Filipo yule mtoto mdogo zaidi, tumuombe Injinia Kitundu kwa sababu ratiba zake zinaruhusu ruhusu, yeye amesha safiri safiri, anaweza akawaongoza vizuri pale wanapoenda kuanza. Hivyo ndivyo Injinia Kitundu tukamuomba, na yeye akasema ni sawa. Kwa hiyo tukabadilisha, tafuta visa yake, tukamuomba mtoto mdogo ambaye yeye ameshakuwa mkubwa, mdogo kwa familia, yeye abaki, na yeye akaridhia. Kumbe eti imefika pale amefanyika tu matibabu ya yule mtoto ambaye alikuwa critical kwa swala la moyo, amefanyiwa upasuaji, alafu ndo yakatokea yaliyotokea kwa baba. Akiwa hata mama hajafanya matibabu tuliyokusudia. Robert naye tulisema ukishafika huko na wewe unaweza ukafanya fanya uchunguzi, hajafanya. Baba ndo tulikuwa tunasema labda na yeye anaweza akaanza vipimo vidogo vidogo like that. Kwa hiyo baba, kwa maslahi ya muda niliona niseme hii, lakini kwa kweli tunawashukuruni wote. Injinia Kitundu tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana, muda uruhusu, lakini tunakushukuru sana, umefanya kazi kubwa. Nawashukuru kaka wa familia atakuja kutoa neno la shukurani, lakini nawashukuruni wote mliokuja kuja kuunga mkono kumsindikiza baba yetu. Viongozi wa serikali sijawataja wote, watumishi wa umma najua na wengine wapo, kwa tuungane na kakaangu sio kama ameshafika, lakini jana tulikuwa naye na wengine wote. Nitambue uwepo wenu wote. Najua wa sekta binafsi pia wako hapa, nisitambue tu wa serikali, marafiki wa sekta binafsi popote pale mlipo, natambua uwepo wenu. Natambua uwepo wenu. Nimekuona ndugu yangu Ngaponda kutoka, nisitambulishe wa Ulevo tu, ndugu yangu Ngaponda. Ngaponda yuko wapi? Nilikuona ukiwa nimekuona. Na wewe loka lako lilikuwa na sukari, natambua hiyo pia. Wakati Albert akiwa kaka mkuu Ilboru, Ngaponda alikuwa kaka mkuu tukiwa kidato cha sita, 5 na 6. Natambua na wengine wote wa kutoka sekta binafsi. Natambua sahau wa kutoka bungeni, waheshimiwa wabunge, nilimuona ndugu yangu Makamba kama amekuja mpaka huko. Yeah. Natambua uwepo wenu wote, natambua uwepo wenu wote. Na baba mkuu wa jimbo, tunatambua ratiba imebadilika, kwa hiyo naenda nikifupisha fupisha watu ambao nilitamani kuwatambua, lakini nisisahau kumtambua kaka yangu. Nilikuwa naangalia kaka yangu, yeye ndo alinionyesha mlango, alitangulia mlango kwa Mzee Ngure. Kaka yangu simama, namuitaga mwenyekiti, nikiita kaka anaweza akachelewa kusimama. Niwaone wamekaa wapi? Yes, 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 wote wote na wenza wao wote. Yeah. Baba mkuu wa jimbo, naomba tu niishie hapa. Asante sana kwa nafasi.
Zetu zote mbili zimewapa pole sana. Tunawatakia safari njema. Mungu awatangulie, uso wa Bwana uende pamoja nanyi. Tuna utaratibu wetu Boko National Housing tunaofanya na tumeshaanza. Baraka Ngure na familia, mtakaporudi tutakuja kuwapa salamu za faraja. Jumuiya ya Yerusalemu vile vile tutakuja kuwapa salamu za faraja. Bwana Yesu awatangulie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nimesimama hapa kwa niaba ya Jumuiya ya Yerusalemu na Boko National Housing. Kikubwa Ambacho nataka niwaambie, Mzee Ngure nilimfahamu kwa neema Mungu aliyompa. Ufunguo aliokuwa nao kwa kumtumikia Mungu hajaondoka nao, ameuacha. Kinachotakiwa watoto watumie ufunguo huo kusimama katika neema Mungu aliyokuwa amempa huyu mzee. Zaidi niwaombee safari njema, Mungu awatangulie, awashike kwa mkono wake wa kuume. Amen.
Mwana kondoo ameshinda. Kwa niaba ya wanashia walioko hapa Dar es Salaam, Morogoro na mahali pengine ambao wamenituma nilete salamu na pole nyingi kwa Ngure wote na kwa Mheshimiwa Nchemba ambaye ameungwa pamoja na wanashia. Mungu awafariji sana. Na katika hao wanashia basi kuna kitu kinachoitwa Shia Nguvu Moja, ambapo baadhi yenu ni wanachama, basi wametoa shada hili kwa ajili ya faraja. Basi Mungu wa amani awafariji na kuwatunza. Wengi hawataweza kwenda, lakini naamini washia walioko kule wanawasubiri ili washiriki katika kazi hii ya kumlaza kaka yetu. Huyu ni kaka yangu. Basi Mungu awabariki wote mliofika kwa faraja hii. Tunasema kimoji, kuwade na vinyatharua.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Richard Makala. Ninasimama hapa kwa niaba ya marafiki zake na Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, wawakilishi wa shule ya sekondari Ilboru ambao tulimaliza mwaka ule wa 1997. Tuko na mwenzangu anaitwa Cosmas. Tumekuja kuleta salamu nyingi za pole. Mimi binafsi kwa familia ya mzee Wilfred Ngure, kama mheshimiwa alivyosema, nimewafahamu kwa muda mrefu, lakini tuna historia ya kuunganishwa na mheshimiwa waziri, ndiyo maana tukasema hatuwezi kuacha kuja, tuungane pamoja katika jambo hili kubwa la kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mzee Wilfred. Kwa hiyo hapa tulipo tunawaombea faraja ya Mungu na kila ratiba iliyoko mbele yetu, Mungu aendelee kuwashika, na shemeji yetu Neema, Mungu akushike, na mama yetu Mungu aendelee kukushika, na wote ambao mmeguswa tunawapa pole sana, na sisi tuna utaratibu ambao tutawasilisha kulingana na kanuni zetu kama jamii ya marafiki wa Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwakilishi, nawakilisha familia ya ukoo wa Makiao ambako binti yetu ameolewa na kijana wa Mzee Ngure. Kwa mapenzi na upendo wa dhati tuliouona kupitia baba huyu na familia yake kwa ukoo wa Makiao, tunawaombea neema za Mungu ziendelee kuwalinda na kuwatunza katika kipindi hichi. Tuendelee kuishi upendo na kuendelea kumtukuza Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tukiwa kama kwaya na kama jumuiya mwenyeji ambako mzee wetu alikuwa akisali siku za Jumamosi, tumesikitishwa sana na kuondoka kwake, ila tunachoomba sisi, Mungu awatangulie salama mnapotoka na mnaporudi. Mzee Mwigulu Nchemba ni mfadhili wa kwaya yetu kuu, hivyo tuna shahada hapa la kwaya kuu kutambua kazi anayoifanya, ulezi ambao amekuwa nao kwenye kwaya yetu. Pia Jumuiya yetu ya Sayuni tuna shahada nyingine ambapo kuna mwakilishi ambaye atasafiri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamhifadhi mwenzetu. Na niseme tuna utaratibu tena mwingine, baada ya kurudi familia tutaungana nao kuhakikisha kwamba tunawasilisha kile ambacho tumekifanya. Michango mingine tumeitanguliza ya uhifadhi wa ibada pale nyumbani. Nawashukuruni sana, asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi tunamshukuru Mungu tumefikia mwisho kwa salamu za rambirambi, na sasa tunamkaribisha mwakilishi wa familia ili aweze kutoa shukrani. Lakini nami kwa niaba ya baraza la wazee wa usharika wa KKKT hapa Boko tunatoa pole kwa wafiwa wote na hasa ndugu yetu waziri ambaye tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mbalimbali ya hapa kanisani. Mungu awatangulie na maombi yetu yako pamoja nanyi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwanza kabisa, kwa niaba ya familia ya Wilfred Ngure, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametutunza hadi sasa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Bwana ambao wametuongozea ibada hii wakiongozwa na Baba Mkuu wa Jimbo na mchungaji na wazee wa kanisa. Lakini pia tunashukuru jeshi letu la wananchi, tunamkumbuka Kanali Abel Kitundu kwa jinsi alivyokuwa msaada kwetu jana. Lakini pia tunawashukuru sana ndugu zetu ambao waliokuwa kule India, ni kama marafiki waliomhosti mama wakati alipofika tu, mama walimpatia mahali pa kulala pazuri na nini, na hawa ni Mama Haule na Christina Mwidunda. Hawa waliweza kumtunza mama vizuri hata wakati jambo lilipotokea. Lakini pia kule India tunawashukuru madaktari wa Apollo Hospital, na pia kipekee shukrani za dhati kutoka mioyoni mwa familia wanamshukuru Engineer Robert Kitundu kwa jinsi ambavyo Mungu alikutumia, na pia saa ingine tunasema Roho wa Mungu kwa familia alifanya kazi ili kwamba ukafanye kazi ambayo ulioikutana nayo huko. Kwa hiyo wanakushukuru sana.